Wawili hao walifikishwa mbele ya hakimu mkuu Ann Ongijo katika mahakama ya Kibra ambapo walikabiliwa na shtaka la kupanga kutekeleza mauaji ya Eric Njiri Murigu, mumewe Wambua, katika mkahawa mmoja eneo la Karen tarehe 7 mwezi Mei, hata ingawa mpango huo unadaiwa kuanza kupangwa tarehe 2 mwezi huo. Kulingana na wakili wa upande wa mashtaka, swala nzima ni kutokana na mzozo wa mali, huku wakili wa upande wa washukiwa akielezea mahakama kwamba hakukuwepo na nambari ya polisi ya OB katika kituo cha polisi cha Karen ambapo washukiwa walikuwa wakizuiliwa walipokamatwa. Mureithi anakabiliwa na shtaka lingine ambapo alimlaghai Murigu shilingi 800,000. Upande wa mashtaka pia umepinga kuachiliwa kwa Muriithi kwa dhamana, wakisema kuwa anakabiliwa na kesi nyingine eneo la Lamu ambapo alitoweka baada ya kuachiliwa kwa dhamana. Hata hivyo, mahakama iliwaachilia wawili hao kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na mdhamini wa shilingi 500,000, kwani kesi hizo hazina uhusiano. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 13 mwezi Julai. Haya yanajiri siku chache tu baada ya kisa kingine ambapo mwanamke mmoja alikamatwa na watu wengine watatu kwa madai ya kulipa wawili kati ya washukiwa hao kumuua mumewe katika eneo la Buruburu. Mumewe mwanamke huyo alipiga ripoti kwa polisi baada ya kupata ufahamu wa njama yao. Washukiwa walifikishwa mahakamani na kukabiliwa na shtaka la kupanga njama ya mauaji. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.